Na shabaha kubwa ya mafunzo haya ni kuwajengea uwezo. Kiongozi akichaguliwa lazima apewe semina ya kupambana na nini na nafasi aliyopewa. Kwa hiyo serikali imeliona hivyo, inawajengea uwezo, inataka kuhakikisha mnakuwa viongozi bora kwenye mitaa yenu, kwa sababu mwisho yoyote uongozi unaanza kule chini kwenye mitaa. Kweli sio kweli? Sasa ukiwa na viongozi wa mitaa ambao hawajielewi, changamoto inakuwa kubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana mjikite kwenye kusikiliza yale ambayo mtafundishwa. Na baadhi ya mambo mtakayofundishwa ni pamoja na kutambua maadili ya viongozi wa umma na misingi ya utawala bora. Kiongozi wa umma lazima uwe na maadili. Sasa kama huna maadili, kama hujui misingi ya utawala bora, ndio unakutana na viongozi wanapigana na wananchi, viongozi wanakula rushwa, viongozi wanauza maeneo ya wazi ya serikali, viongozi wanafarakanisha watu na kadhalika. Kwa hiyo lazima mpate nini? Maadili. Lazima msikilize sana. Ndio maana hata mimi sitaongea sana kwa ajili ya kuwapisha ili mfanye nini? Mfanye semina yenu. Lakini jambo la pili ni namna bora ya kuendesha serikali za mitaa. Uendeshaji wa serikali za mitaa una utaratibu wake, mtafundishwa mahali hapa leo. Na jambo la tatu ni kutambua kuhusu nafasi mlizozishika. Unaweza kuwa umechaguliwa na wananchi lakini usielewe nafasi yako ina kazi gani kubwa. Kwa hiyo hilo pia mtafundisha. Lakini kuna hili la mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Ndugu zangu, nyinyi wengi ni wazaliwa wa hapa, lakini wengine mmehamia hapa miaka mingi. Ikifika mahali mtu anachaguliwa kuwa kiongozi wa serikali za mtaa, maana yake umekaa pale kwa muda mrefu. Kweli sio kweli? Nyinyi ni mashahidi kwamba Arusha sasa hivi imefika mahali mvua inanyesha kipindi ambacho sio cha mvua, na kipindi cha mvua unakuta ukame na pepo zinavuma. Haya ni mabadiliko ya nini? Ya tabia nchi. Mtafundishwa leo. Sasa katika hili niwaombe tujikite kwenye kutunza mazingira. Kuna ishu ya chupa za plastic zinazagaa kila mahali, lakini watu wanakata miti na hawapandi miti. Niwaombe tushiriki wote kwa pamoja kwenye msimu huu wa mvua kupanda miti walau kila mahali. Inapokuja swala la vibali vya ujenzi, nyinyi mnahusika, kweli sio kweli? Inapokuja swala la kulinda hifadhi za maeneo ya wazi, si mnahusika? Niombe pandeni miti kwenye maeneo ya wazi, lakini hakikisheni vibali vya ujenzi vinavyotolewa vitolewe kwa utaratibu uliokubalika, na kama kuna mtu anajenga bila kibali, nyinyi mna mamlaka ya kufanya nini? Ya kumzuia. Piga X pale, mwambie nenda wapi? Jiji. Ofisi ya mkurugenzi iko wazi, ofisi ya mipango miji iko wazi, naomba tusaidiane kwenye hilo. Lakini mabasi ya daladala, mabasi ya abiria yanayoenda Moshi na mikoani, bajaji, guta, boda boda, wote hawa kwa namna moja au nyingine abiria zao wanashiriki kwenye kuchafua mazingira. Mtu ananunua maji ya kunywa, anayanywa, alafu chupa anatupa barabarani. Naomba tusaidiane kwenye kufanya nini? Kwenye kudhibiti uchafuzi wa mazingira. Hii yote inasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Arusha ni mji wa kitalii. Arusha ni lango la kitalii la kwenda kwenye hifadhi zote zilizoko kaskazini mwa Tanzania, Ngorongoro, Serengeti, Lake Manyara, Tarangire na kadhalika. Watu wanaanzia hapa. Sasa lazima tuhakikishe huu mji unakuwa msafi, na usafi unaanza kwenye nini? Kwenye mitaa yetu, na nyinyi ndio viongozi wa mitaa. Kwa hiyo tusaidieni kwenye hilo jambo. Lakini kuelewa pia namna bora ya kufanya uchambuzi katika mipango ya maendeleo. Maendeleo yanaanzia kwenu. Si nyinyi ni wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata ODC, si ndio eh? Sasa haingii akilini kwenye ODC hujapeleka proposal alafu unamlalamikia diwani, unamtuhumu diwani. Hapana. Vikao vile shirikini, kwa sababu nyinyi nani? Ni wajumbe halali, ili muainishe changamoto zilizoko kwenye mitaa yenu. Alafu inakuja kwenye halmashauri, madiwani wanayachakata, wataalamu wanafanyia kazi, inarudi tena kwenye mitaa. Na jambo la mwisho ni kutambua kuhusu namna bora ya kushughulikia na kero za wananchi kwenye maeneo yenu. Naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo haya ya wenyeviti wa serikali za mitaa kuhusu mambo mbalimbali yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.